Mjambo, mjambo wa ndugu zangu, mjambo Wakongomani na Watanzania pia, kwa sababu ujumbe unawalenga sana Watanzania na zaidi mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Mama, nimekuja kwako, nimekupigia magoti mama yangu, wewe ni mama. Mama anajua uchungu ya watoto, mama anajua maumivu ya watoto, mama anajua kipi kinachohitajika kwa watoto. Wakikuita mama, uko mama wa watu wote, hauko mama wa Watanzania tu, lakini uko mama wa watu wote. Uko mama wa Kongo, uko mama wa Tanzania, uko mama wa Warundi, uko mama wa taifa lote la Afrika. Mama walio pembezoni mwa rais, mama yetu, mumpelekee ujumbe huu. Mama yangu, umechangia kweli kwa kuua Wakongomani ndugu zako. Waasi hawa wa M23 wamekamata Bukavu, wamekamata Goma, walipenda kupitia njia ya Uvira lakini imeshindikana. Wadau, wazee wa nyumbani, wazalendo na jeshi kutoka Burundi imesapoti, imekataa, kwa sababu tumeona wale wanaokuja nyuma yao si wengine, ni waadui wa Wakongomani Watusi. Kinachonishangaza mama yangu, kuna magari zinaingia hapo, magari zinaingia Kagera na zile magari zinaingia mpaka Kigoma. Gari za silaha za Watusi zinataka kuipanda meli ya ule aliati ya ule rais mustafu Kabila kwa ajili ya kwenda kuangusha Kalemi. Mama, tokea zamani Watanzania na Wakongo hawana shida. Mama yangu, umetupeleka wapi? Watanzania na Wakongo hawana matatizo. Mwaka wa 1997 Wakongomani walikimbilia Tanzania kwa sababu tulikuwa na mahusiano mazuri, na Wakongomani wako wengi hapo Tanzania kwa sababu tuna mahusiano mazuri tokea zamani, hata wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Aliati Patrice Lumumba na Kwame Nkrumah wa Ghana, wao ndio waligombania Afrika kutafuta ufungulivu wa wakoloni waliokuwa wametuvamia. Mama, kwa nini leo hivi? Angalia zile gari ziko hapo na zinaonekana na watu wetu wameziona. Hakujawahi kupita gari ya kutoka Rwanda kuingia Kigoma, lakini zile zinatokea wapi? Zina silaha. Wanaona hawatapata njia ya kupita Uvira mpaka Kamanyola. Sasa wamepasua njia ya kutoka Kigali mpaka Kagera, Kagera wanaingia Kigoma na wanachunga meli ikiwa kukamata zile silaha. Mama, wa Kongo watakao kufa huko kweli, mama yangu, utakuwa umechangia. Tulijua wewe una serikali nzuri, una watu wazuri, na Wakongo na Watanzania hatujawahi kuwa na shida tokea miaka za mbele, tokea zamani. Kongo, Burundi hatujawahi kuwa na shida na wao. Sasa umetoshea hii roho wapi za kusapoti wauni kwenda kuua Wakongomani? Zile magari tumeziona pale, kuna watu wameziona pale Kigoma, ziko pale za magari ya waasi. Mama yangu, nitakuambia kama vile Mordekai alimwambia Esther, anasema kama usiposaidia Wakongo Mungu atatusaidia, lakini kinachotupata kitakupata na wewe mama yangu. Yule ambaye unayesaidiana naye si mtu mzuri. Kagame si mtu mzuri. Umemwachia njia silaha zipite ziende Kalemi, kwa sababu wakishaangusha Kalemi kusudi wazalendo wasikie woga, wawaachie njia. Lakini kesho mama, yanayotupata leo yatakupata kesho. Asante mama, nashukuru kwa mchango wako kuwaachia waasi wapitishe silaha zao, zinapita pale na ziko pale Kigoma, magari na magari, hatujue zile magari zinaenda wapi, na zile magari hazijawahi kufika pale Kigoma, zinatokea wapi? Yule atakayepokea ujumbe huu kwa Wakongo, kwa Watanzania, kwa Wazalendo, muelewe kwamba Kalemi siku kidogo itaanguka. Mtajiuliza wamepitia wapi? Silaha zimepita Kagera, Kagera zinaingia Kigoma. Hivi niko ninakuambia. Na Watanzania ndugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu, wa baba zetu na mama yetu ambaye anayemiliki nchi amewaruhusu wapitie hapo.
Shida kwa Wakongo, lakini leo shida kwetu, lakini kesho Waswahili wanasema mbuzi usimcheke kuku anapochinjwa, kwa sababu ile ile kisu ilimchinja kuku itakuchinja na we kesho mbuzi. Asante, peleka ujumbe usambaze kwa watu wote.